XO. Kisses and Hugs.
Bana, karibu sana kwenye The XO. Yes, sehemu pekee ambayo mara nyingi huwa tunazungumza vitu kadha wa kadha kuhusiana na mapenzi, mahusiano, na kama unavyojua tupo kwenye msimu wa mapenzi shatashata, mapenzi ambayo tunakuwa tunayazungumza kila siku tukiwa tumekaa na Tira, ila leo tumeamua kuja kuwaona wadau wa The XO na kuweza kuzungumza nao msimu huu wa mapenzi shatashata, msimu wa Valentines, ni vitu gani hasa ambavyo wao wanavifanya kwa wapenzi wao, moments kadha wa kadha ambazo wao wanazipitia wakiwa na wapenzi wao vile vile, na tukaona isiwe tabu sana, tukaja huku Kigogo leo kuweza kuzungumza na baadhi ya wadau wapenzi wa The XO, tuweze kufahamu na wao msimu huu wa mapenzi shatashata, au tunaweza tukazungumza Valentines, wao mara nyingi ni vitu gani huwa wanafanya hasa na wapenzi wao. Lakini si hilo tu, tumejaribu kuzungumza nao kuhusiana na masuala mengine kadha wa kadha, hususan moments nyingi kwenye mahusiano. Wengine wametusimulia walikutana barabarani, wengine wametuambia kanisani, wengine katika sehemu zao za kazi. Yote haya ili kuweza kutengeneza mapenzi, na hasa msimu huu wa mapenzi shatashata tuweze kuzungumza nao kwa uzuri zaidi. Karibu twende Kigogo tukapiga nao story, tuweze kujua wao watatuambia nini hasa kuhusiana na mapenzi shatashata.
Kwangu mimi ni siku maalum sana, sababu inakuwa ni siku special.
Neno moja tu yani. Mzuri sana. Yaani mzuri sana. Na namkubali vibaya mno mpenzi wangu.
Mpenzi wangu mara ya kwanza nilikutana naye maeneo ya mtaani, sababu nilikuwa namfuata rafiki yangu. Mwisho wa siku nyumba ya pili nikapenda. Of course, yeah.
Mara ya kwanza kukutana na mpenzi wangu tulionana sehemu fulani, tulikuwa batani, palikuwa panaitwa China Bar. Basi hiyo sehemu yani tulikaa tulifurahi sana, conversation hivi na hivi na vile. Basi tukajikuta yani tukawa deeply in love mpaka sasa hivi msimu wa Valentine nipo naye.
Mwanamke mimi akinidharau, akinishushia heshima yangu, inakuwa kanitoa kwenye mudi.
Kwa jina naomba nimhifadhi kwa sababu nahofia nitaibiwa. Naomba nimwache kama alivyo mpenzi wangu.
Cha kumwambia ajiamini, ajue nampenda naye anipende.
Ex wangu wa zamani nilikuwa namruhusu sana nitawale. Nilikuwa namruhusu sana ni control. Yaani anaweza kuniambia kitu aisee nikasema sawa. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kimoja kibaya sana na siwezi nikakiruhusu tena kwa sasa hivi kiweze kutokea kwa mpenzi wangu mpya. Yaani siwezi nikaruhusu. Nikiwa controlled itakuwa shida kwenye mapenzi, itakuwa sina say. Yeah.
Nadhani sio leo tu, kila siku namwambia maneno mazuri, ila leo ajue nampenda, namhitaji na namthamini.
Mpenzi wangu kama mpenzi wangu, nikiwa nimemkosea, napenda sana kumpelekea zawadi kama maua au chocolate nini. Sometimes napenda kumtoa out dinner.
Mpenzi wangu nakupenda kwa sababu hujawahi kunidharau, hujawahi kunionyesha matendo mabaya. Sawa. Napenda uendeleze heshima yako na mimi niendeleze heshima kwako.
Mpenzi wangu ni mwelewa, ananisikiliza, ananipenda, ananijali. Kwanza ni mwanamke anayejua budget cha kwanza. Kwa hiyo wanawake wengi siku hizi bwana, do budget hawafikirii. Wenyewe bwana wanapenda tu vitu vizuri, lakini mwanamke wangu ni mwelewa, nikiwa sina sawa, nikiwa ninacho poa zaidi. Kwa hiyo ni kwa wazazi nitamwambia ni mwanamke ambaye kwangu mimi ananisikiliza na ananielewa.
Na siwezi kumuelezea mengi zaidi kusema nikapitiliza kiwango. Kiukweli nampenda sana my wife. Mwita mwenyewe my wife to be.
Yaani picha zake nikiwa nampiga, nikiziangalia hivi ana smile moja kali sana. Kwa hiyo hata nikiliangaliaga hivi picha zake, nafurahigi kinoma yani. Yaani nakuaga na yani na enjoy kinoma yani nikiona tu picha zake.
Niseme tu nampenda, ajiamini kwamba mimi nampenda.
Baby, Valentine imefika. Time yetu ya kuenjoy kwa siku ya Valentine. Najua ni siku moja lakini siku moja pekee. Na surprise nzuri kwako wewe.
Jiandae mpenzi wangu. I love you. Valentine njema kwako baby.
Da, kwa mimi nyimbo ya Marioo itakuwa bora kwake.
Mimi kama mimi ningependa baby wangu, kipenzi changu, kwa kipindi hichi cha Valentine, kwanza enjoy na wimbo huu mmoja, Marioo, Raha. Yaani kwa sababu ananipa raha sana, naomba enjoy wimbo huu.